Yesu akutembelee kwenye shida unayopitia. Yako majawabu. Hujanielewa? Huyu mwanamke amekaa, amehuzunika, amelala, amekosa matumaini. Haleluya! Mwanaume Yesu akatembelea. Alipofika mahali pale, mwanamke akaanza kuona harufu ya maji, harufu, harufu, nasema harufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mwanamke amelala pale, Yesu akasema, je, wataka kuwa mzima? Akasema hivi mwanamke akajitetea akasema, ni kweli nataka niwe mzima, lakini sina mtu wa kunisaidia. Ili malaika anaposhuka anilete kwenye hicho kisima anichote, sina. Yesu anauliza, nataka kuwa mzima? Haleluya! Nasema haleluya, haleluya! Yesu anasema wataka kuwa mzima, lakini una maswali, una maswali. Huyu mwanamke alikuwa na maswali, kumbe maji yamekuja, harufu ya kuchipua mti uliokatwa imekuja. Yeye hakujua hiyo. Yesu anasema wataka kuwa mzima mwanamke? Akasema sina mtu. Yesu anamuuliza wataka uwe mzima? Yeye anajibu sina mtu wa kunisaidia. Uko hapa mtu umeshakata tamaa, unasema sina ndugu wa kunisaidia, sina rafiki wa kunisaidia, sina ndugu. Wapendwa, tumetofautiana, wengine koo zetu ni hivi, kila mmoja hapa anajua ukoo wake. Wengine koo zao wamesoma, wana elimu, ni matajiri, lakini mwenzangu na mimi utakuta ukiangalia kwenye ukoo wako hayupo hata mmoja, hata wakukusapoti kwamba vipi hii kale hayupo, hata wakukupa hela ya soda hayupo, hata wakukumbuka kwamba ya vocha hiyo hayupo. Nakwambia yako matumaini kwa mtu uliokatwa. Siku moja nilikuwa ninahubiri kanisani, nikasema ni kweli hauna mtu wa kukusaidia, ni kweli hauna mtu wa kukurushia vocha hela, lakini Bwana anasema leo. Wengine wakalichukulia la kawaida. Nikasema Mungu amenipa ujumbe leo, utaenda kupata mtu wa kukukumbuka, maana Mungu atamleta. Mungu anatumia watu wasiombe. Nasema hivi, Bwana anatumia watu. Haleluya, haleluya. Kama vile shetani anatumia watu, anawekeza uchawi kwa wachawi, kwa hao watu halafu wanaanza kuroga watu. Hata Mungu hivyo hivyo anatumia watu kusapoti maisha yetu. Nasema hivi, hautashuka malaika kutoka mbinguni, atakutumia watu, atakupatanisha na watu, atakuletea watu ambao haujawahi kuwafikiria kwenye maisha yako, atakuletea. Haleluya. Nikasema leo natangaza, Jumapili kutakuwa na ushuhuda, kila mtu atashuhudia yako matumaini yatakuja kwako. Nikasema wako watu watarushiwa vocha au watarushiwa hela kwenye simu zao. Kuna mambo maajabu ya ajabu yatatokea. Wengine wakasema wakalichukulia kawaida, lakini waliochukulia Nilikuwa na mtoto siku nyingi ameajiriwa, hakuwahi nirushia hata hela ya vocha, lakini nikashangaa toka mchungaji aliposema, nikalidaka neno kama lilivyo. Leo hii iko 200,000 kwenye simu yangu imerushwa. Nasema hivi, kuna wengine walishuhudia 500,000, kuna wengine walitendewa miujiza watu, alafu washirika ambao walilichukulia la kawaida wakasema, mchungaji, tunaomba urudie tena. Akasema ilishapita, ilishapita. Sawa na mtu mmoja, Mungu alimpa maelekezo mchungaji siku moja, akasema hivi, leo hii nataka kila kiwete aliyomo kanisani mwako akatembee, nitaenda kukutumia kwa viwango vya ajabu. Kila kiwete atatembea kanisani kwako, atatembea leo hii, atatembea kila kiwete. Wewe kawa na neno moja tu, waambie viwete wote, kila utakayemwambia simama, akitia kusimama atasimama na kutembea. Kweli akapewa maelekezo na Mungu. Alipofika akaanza kuhubiri, akahubiri, akahubiri, akasema Yesu wetu ni Yesu wa maajabu,